Huu mwamba anaitwa Galva alikuwa anafanya kazi kwenye hiki kituo cha uchapishaji wa magazeti. Kulikuwa na mwanadada fulani ambaye anaitwa Doza na huu mwamba kando yake hapa ambaye alikuwa anaitwa John. So mwamba alikuwa ni mchapakazi sana kwenye hiki kituo chao. So jamaa akaandaliwa safari ya kwenda kwenye Bermuda Triangle ili akafanya utafiti. So safari yake ikawa booked na akaanza safari. Ile yuko kwenye safari yake, si akakumbwa na mawimbi na akamezwa na yale maji. Baada ya muda mwamba akaamka, akashangaa amezingirwa na watu, halafu sasa amejengewa kama jipalace fulani hapa. Ha! Sasa kuna huyu general fulani anaitwa Edward akamwambia, jamaa, unafaa ujisalimishe na utuambie ni nani, umetoka wapi, maana leo na mtu mkubwa kama wewe. Jamaa sasa akaforce kuamka bana, yake watu vijana wainua bana. Sasa jamaa akashangaa, anaona kama ni ndoto kabisa. Inawezekanaje yeye akawa mkubwa hivi? Sasa General Edward akarusha mkuki chake mkuki bana. Jamaa anakaa kama dungwa na miba. Sasa kuna hawa ambao bado ni wanajeshi wakaanza kumvuta na nyuma. Jamaa kaanguka bana, akapoteza fahamu. Da! Jamaa ile anaamka anajikuta bana amebebwa kwenye hiki kitreni na akapelekwa kwa mfalme kama zawadi ya mfalme. Kufika huku akainuliwa pale ili mfalme amuone. Sasa mfalme kuona ndo zawadi ambayo ameletewa akaikataa bana. Kukataa jamaa akashuka gerezani. Kufika gerezani akapata mwamba fulani ambaye alifungwa pia. Yule mwamba akamwambia bana, mimi nilifungwa sababu mtoto wa mfalme alikuwa tunapendana na General Edward anampenda, so akabidi anifunge ili amuoe, lakini hapendwi. So siku iliyofuata jamaa akawa amepewa kazi ya kufanya ukulima huku. Huku kuna kikosi fulani cha kingdom nyingine ilikuwa kingoja shambulia hii kingdom. So wakaeka moto kila mahali na wakamteka nyara mtoto wa mfalme. Sasa ile jamaa amaliza kufanya ukulima kwa kaja na wale ambao walikuwa wamemteka mtoto wa mfalme, akachukua wale viongozi sheki na wabeba mwanangu akatia ndani ya maji na akamwokoa mtoto wa mfalme. Lakini baada ya kufanya hivyo moto ulikuwa umetapaka kila mahali bana, yaani ikawa hakuna tena usaidizi ambao unaweza ukatokea hapa. So jamaa akakosa jinsi bana, maana kushika akachomeka, ikabidi mwanangu avue suruali akojoe. Cheki sasa hii mwanangu akakojoa akamkojolea mpaka mfalme. Cheki da. So yule kiongozi wao majambazi kuja analeta ujinga akakojolewa mwanangu da. Mfalme akamshukuru sana kwa kuwa na akamwalika kwenye dina usiku, lakini hakukuwa kikombe saizi yake, so ilikuwa shida yeye kunywa kahawa na hao. So akaambiwa kesho atatengenezwa kahawa yake special ili anywe na yeye afurahikie. So siku iliyofuata sasa kahawa ilipikwa mwanangu, ilichukua masaa 4 hadi kutengenezwa kikombe saizi yake na kupikiwa kahawa. So jamaa akawa ndo ashakuwa mtu muhimu kwenye ule ufalme. So baada ya siku kadhaa akaja tena General Edward akaambiwa ile meli ambayo alikuwa anasafiria imepatikana. Sasa jamaa huo cheki huyo mwanajeshi alipata Coca-Cola kutoboa akatupwa mbali sana. So hawa wakiwa bado wanafanya fanya utafiti wakapata simu. Jamaa akachukua ile simu na akampigia Doza na akamuelezea venye kunaenda, na aliomba usaidizi wake kama itawezekana aje amtembelee huko na watafute mamizi ya yeye kurudi nyumbani, maana huku maisha yake yashamshinda, maana jamaa yule anakuwa mkubwa kuliko watu wote. Na jamaa huwa anakuwaga amemkufia sana Doza, anampenda kinoma noma sana. So jamaa basi ndo ikabidi azoee yale maisha hayo tu, anakaa nao hawa akimgoja Doza kama atafika. So baada ya muda, so unaelewa mambo ya kingdom, kingdom hii inataka kupigana ile ili ikonke, hiyo ndio inaongoza. So wakawa wamejitayarisha kwa vita, maana kuna kingdom fulani ilikuwa inakuja ili iwavamie. So jamaa akaelezewa, akaambiwa basi ndio hawa wankuja ili watuvamie. Jamaa akatoka akaingia ndani ya maji. Kufika akamwambia mimi sitaki kuumiza mtu, so nataka muondoke na mrudi kwenu, sawa? Mmenisikia? Kwamba waliona kabisa hiki ni kiumbe cha ajabu, lakini hawakusikia fire. Jamaa akashambuliwa kinoma, yani alitumbuliwa tumbuliwa matundu kwenye mwili wake bana, lakini baada ya muda akakaza tumbo na zile risasi zote zikapiga zikawashambulia na zikawamaliza wote. Na baada hapo akachukua yale maboti na kamba zao akazipeleka katikati ya bahari huko, na baada pale watu wakasherekea. So wakawa bado Ndo wanaendelea kujenga ile palace ili iwe kubwa. So huku Edward akawa ndo anampenda huu mwanadada, lakini mwanadada ndo ampendi Edward, anasema yeye anampenda yule mwamba ambaye alifungwa kule. So Edward akaenda kwa mfalme, akaenda omba mfalme ili apewe ruhusa amoe mwanadada, lakini mfalme alikataa, alisema wewe huwezi oa mtoto wangu. So jamaa baada pale alitoka na akaenda na vile vikosi vingine, na jamaa akatengeneza kitubu fulani kama cha kirobot ili aje amshambulie huyu mwamba. Da! So mwamba akiwa ametulia hivi, dodogo akafika hapa na akakaa kama kirobot fulani, akawa ndo jamaa akaanza kumshambulia mwamba sasa bana. Ah, vita ilipigwa kali sana. Jamaa aling'ang'ana kumsukuma, lakini jamaa wapi? Hakuweza, jamaa akashambuliwa bana. Ah, alifanywa unyama kabisa, cheki vile wana kijiji wote ni wako ile falme ni waliumia sana, maana wanamkubali sana, maana wanajua huyu jamaa ndo mwokozi wao, na sasa jamaa ndo amekamatika hapa sasa. Da! So mpaka mfalme akashangaa, vipi? Ndo mwamba ashaamua kuungana na ile kingdom nyingine ili wakonke. Na jamaa wakamchukua mwamba wakampeleka hadi kwenye palace yao, yani kwenye hicho kisiwa chao. Na jamaa kufika kule akapatana na mwanadada fulani ni mkubwa kumliko wewe. Da! Sasa jamaa aliteswa kinoma, cheki maziwa bana. Cheki pilipili. Ni mtu mkubwa afu jamaa anavalishwa manguo ya kike bana. Da! Cheki, yani jamaa aliteswa kinoma yani. Da! Yani alikuwa anapitia maisha magumu. So kuna yule mwamba ambaye alikuwa anapenda mtoto wa mfalme, akaniambia kuwa kuna mwanadada fulani amepatikana. Kumbe mwanadada mwenyewe Doza alisikia wito wa mwamba na amekuja ili amsaidie. So mwamba akachukua parachute na akatoroka kwenye kile kisiwa ili aende kwa ufalme akaokoe, maana anajua yule mwamba amekuja ili akonke naye awe mfalme na amuoe yule mtoto wa mfalme. Da! So baada ya siku iliyofuata mwamba akawa ndo amefika kwenye ile palace na akawa yuko tayari kupigana na Edward. So vita ikaanza pale. So jamaa alikuwa anaongezwa nguvu na yule msichana pale ambaye ni Doza. Jamaa alipigwa mashoti kinyama, huku yule mwamba akawa anamsaidia huku ndani. Jamaa akapita akakata zile waya. So jamaa akaanza kumshambulia, akampiga vina, akampasuanisha pasuanisha hadi akarudi kama kijibomu fulani hivi. Na baada pale jamaa akawa amewin na mwamba akapewa yule mwanadada ambaye alikuwa wanapendana. Lakini baada ya muda jamaa akatoka kwenye kile kijichemba kadi ile amue mtoto mfalme, mtoto mfalme akampiga ngumi moja akamweka kando. So baada ya muda pale wamba akasherekea pale na jamaa yeye na Doza wakamua watumie ile Bermuda Triangle ili warudi zao nyumbani. So kwenye walilingililia pale ndo walipita na kurudi nyumbani, wakarudi kama watu wa kawaida, na baada pale wakawa wapenzi na wanakuwa mwisho wa unyama.